Mama mwenyewe, mama yake Zuchu akiwa amependeza kabisa, anaonesha kabisa na ile bashasha na furaha zote za kuja kumwangalia mtoto wake akiwa anafanya vitu vyake. Mama Khadija Omar Kopa ametuletea kipaji chingine bwana, ambacho watu wengi sasa hivi tumekusanyika sehemu hii hapa, lakini kwa ajili ya mtoto wake ambaye amemzaa yeye. Kwa hiyo pongezi nyingi sana zifike kwa Mama Khadija Kopa kwa sababu ametuletea mwanamuziki ambaye anaonekana ni mkali, lakini pia anaenda kuiwakilisha vema sana tasnia ya muziki wa Bongo Flava sasa kwa wanawake, kwa sababu ilionekana kama game ya muziki wa Bongo Flava hivi kama watoto wa kike walikuwa hawafiki mbali sana kama ambavyo wanafika wanamuziki wa kiume, wanafika kimataifa zaidi. Kwa hiyo pongezi nyingi sana ziende kwa Mama Khadija Omar Kopa kwa sababu ameweza kutuletea msanii ambaye ni mkali, ambaye sasa hivi tumekusanyika maeneo haya hapa, lakini kila mmoja akiwa amekuja kwa ajili ya yeye, yani kwa ajili ya Zuchu ambaye amemzaa mwenyewe Khadija Omar Kopa, lakini amemlea mwenyewe, lakini pia na vitu vingi sana amemsomesha yeye mwenyewe. Kwa ni kitu fulani ambacho kinapendeza kwa kweli, mama akiwa na furaha. Unajua mzazi unapoona mtoto wako akiwa anavuka hatua moja ama nyingine kuweza kufikia mafanikio, kwa upande wako inakuwa ni furaha na unajisikia yani ile furaha ambayo imepitiliza, sababu unaona kabisa nimezaa mtu ambaye anakuja kuitangaza vizuri familia, ujue kwamba Zuchu ametokea kwenye familia ya mziki, sababu Khadija Omar Kopa ni msanii wa mziki wa taarabu ambaye inasemekana kwamba ndio malkia wa muda wote katika industry ya mziki wa taarab Tanzania. Kwa hiyo ni vitu vingine ambavyo viko poa. Zuchu ametokea kwenye familia ya wanamuziki. Mama yake mwanamuziki ambaye amefanya vitu vingi sana, amezunguka nchi nyingi sana, wa kitambo sana, kutoka kwenye bendi ya TOT ambayo ni bendi ambayo inafanya nyimbo mara nyingi sana ambazo zinahusiana na mambo ya siasa. Lakini tunakuja kumuona mtoto wake hakutaka kwenda kule kwenye mziki wa taarab. Wewe nenda kashuti kule. Hakutaka kwenda kwenye mziki wa taarab, yeye ameamua kufanya mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kiko poa sana kama unavyoona Mama Khadija Omar Kopa. Mama Khadija Omar Kopa. Nenda kule. Mama Khadija Omar Kopa. Lakini tunaona gari nyingine ambayo ikiwa inaingia hapa.
Endelea kuongea.
Kudadadeki wala.
Basi
Yako bro. Dai bwana, samahani sana. Kwa tunaona gari ikiwa inaingia hii, hatuelewi ni nani, Mbosso huyu ama nani? Anaweza akawa Mbosso naye akiwa labda ndo kwa upande wake anawasili hapa. Wewe mtu mfupi shuti. Akiwa anaingia hapa naye Mbosso Khan Mshedede. Maeneo haya hapa Mlimani City kwenye tukio ile kubwa sana ambalo watu walikuwa wakilizungumzia sana sana.